ENewz on EastAfricaTV, another beautiful week, another time tena tunakutana kwenye bonge moja la show kwa ajili ya habari za burudani kutoka Bongo, nje ya Bongo pia. Mimi naitwa Sam.
Bwana, mimi naitwa Suzy pia karibu sana na leo bana kwenye dondoo zetu ambazo tuko nazo ndani ya ENewz kupitia EastAfricaTV. Ya kwanza kabisa inamhusu mtu mzima P Funk, right?
Yes, P-Funk Majani pia kwenye ENewz leo yupo, atakuwepo na alikuwepo.
Baada ya kukutana na Harmorapa na kukaa naye kubadilishana mawazo, nimependa sana fikra zake.
Yes, bila kusahau Temba pia yupo kwenye ENewz leo, anazungumza nini? Of course kuhusiana na zile tetesi za kubebabebwa hivi na nani na Chege.
Siwezi kumzuia mtu kuongea, mdomo uko wazi, kila mtu anazungumza yake bwana, usio bwana.
At the same time Chimbiz amefunguka kuhusiana na wale watu ambao inasemekana kwamba alikuwa na tofauti nao, weusi na nani na the industry.
Yeah.
Kwa hiyo hizo ni support ambazo tunazipata kwa mabrother. Kwa hiyo sio kwamba kule tumezingua, kule tuko vizuri na huku pia tunafanya kazi.
Stay tuned for that. Hizo stories zote tunazo kwenye ENewz. Ni time ya KKM, right?
Kutoka katika mitandao
KKM bana, kuna wale watu ambao wana tabia fulani hivi ambazo kusema kweli ni miongoni mwa tabia ambao kwa sasa inakera sana watu. Unakuta you talking to somebody, una issue ya maana unataka kumwambia mtu, yeye ana chat na simu yake.
mbaya.
Yuko busy, inaweza kawa labda yuko busy kwenye Facebook, Twitter, Instagram, anatuma message, yupo WhatsApp, huwezi jua anachofanya, lakini yupo busy, ha pay attention to you.
So baya. Na ukuta unamwambia kitu cha maana na kitakachomsaidia katika maisha yake.
Asante sana. Hivyo so unakuta unamwambia kitu cha maana, lakini anakuwa attention yake yote ipo kwenye smartphone yake. So huyo dogo ame find out a way ya kudeal na mshikaji wake mwenye tabia hiyo. Tuiangalie kwenye hii video clip, na shout out sana kwa madogo ambao wameitengeneza. Yes, ni ENewz Shortback na leo tuko na rapper Common.
Kama kutoka Marekani
Yes, Common man, the people, of course, Common ni miongoni mwa rappers ambao wameweza kurepresent kwenye ile misingi ya hip hop. At the same time ni miongoni mwa waigizaji wakubwa weusi mbele.
sana. Nilijua utasahau sana.
Unampenda Common eh? Eh.
Napenda ule upara. Unajua wanaume wenye vipara bwana. Wana vitu fulani hivi.
Yeah. Amazing. Anyway, tuko naye, happy birthday to Common na happy birthday to you ambao unashare video yako na Common, na leo tuko naye kwenye ENewz Shortback.
Yeah, sure. It's my birthday.
Yeah.
Yeah.
Hii ni ENewz Short Back. Lonnie Rashid Lynn aka Common alizaliwa Machi 13 mwaka 1972. Ni rapa, mwigizaji na mtunzi wa mashairi tokea Chicago, Marekani.
Hands to the heavens, no man, no weapon.
Mwaka 1992 alianza kutambulika kupitia albamu yake iliyoitwa Can I Borrow a Dollar, na mwishoni mwa miaka ya 90 kutambulika zaidi kupitia kundi la The Soulquarians.
Formed against, yes, glory is destined. Every day women and men become legends. Sins that go against our skin become blessings. The movement is a rhythm to us.
The Soulquarians ni kundi la wana hip hop waliosumbua kuanzia mwishoni mwa miaka ya 80.
Freedom is like religion to us. Justice is juxtaposition in us. Justice for all just ain't specific enough.
Kipindi hiko kundi hilo liliundwa na vichwa kama Common, Mos Def, Questlove, D'Angelo na Q-Tip.
One sunshine, the spirit is revisiting us. True and living, living in us, resistance is us. That's why Rosa sat on the bus.
Common na wenzake walikuwa ni wana hip hop wenye sifa ya kuwa na akili nyingi na mashairi mazito ya kupigania haki na ukombozi wa kifikra.
That's why we walk through Ferguson with our hands up. When it goes down, we woman and man up. They say stay down and we stand up. Shots, we on the ground. The camera panned up. King pointed to the mountaintop and we ran up.
Glory ni moja kati ya nyimbo zake zilizomwongezea heshima zaidi. Glory ni wimbo alioufanya kwa ajili ya filamu ya harakati za kupigania haki hasa za mtu mweusi, filamu iitwayo Selma. Common aliigiza pia katika filamu hiyo, na filamu zingine alizoshiriki ni pamoja na Street Kings, American Gangster, Wanted, Terminator Salvation, New Year's Eve na Run All Night. Hii ni ENewz Short Back. Jamal.
Hands to the heavens, no man, no weapon. Formed against, yes, glory is destined. Every day women and men become legends. Sins that go against our skin become blessings.
Katika story ambazo tuko nazo leo ndani ya EastAfricaTV ENewz baby. Kama unavyojuaga hapa ndio unapata zile story ambazo zimetrend sana, inawezekana zinakuwa exclusive kabisa Unakuwa hujazisikia sehemu yoyote ile. Sehemu ya kwanza unakutaga unazisikia kwenye ENewz EastAfricaTV. Na leo bwana, mtu mzima P Funk. P Funk ni mmoja kati ya producers maarufu sana nchini Tanzania. Ameshawahi kufanya ngoma kibao, lakini sasa hivi design kama amesema kwamba yeye ndio bouncer wa Harmorapa.
Yes, alishow up na Harmorapa Ijumaa iliyopita katika Friday Night Live na of course alimpa backup la kutosha, pia akiwa amemsindikiza Harmorapa kwenye sehemu ya Juma Nature kupitia interview ambayo tumefanya na P Funk Majani kupitia ENewz.
Yeah.
Anasema kwamba yeye ndo anamlinda Harmorapa sasa hivi.
Yeye ndio bouncer wake sasa.
Yaani mwambie kitu Harmorapa, kama unamzingua Harmorapa unamzingua pia Majani. Unaona bana.
Sasa patamu.
Anyway, much respect kwa Majani, lakini pia na hustle za Harmorapa tunaye huyu hapa kwenye ENewz.
Leo umekuja kama mlinzi wa Harmorapa Security. Natania amekuja kumwakilisha nani Juma Nature kwa niaba ya collaboration aliyofanya na Harmorapa. Tunatambulisha video yake leo.
Okay.
Kiboko wa Mabisho.
Tunaona umetia jitihada na nguvu kwa upande wa Harmorapa na muda mrefu ulikuwa kimya katika kazi zako za muziki, umerudi na unaonekana sasa hivi uko deep sana na Harmorapa. Kitu gani kinakuvuta kutoka kwake?
No. Kwa ufupi mimi na Harmorapa sio kwamba tunafanya kazi pamoja ya mziki kuproduce, lakini nilimapproach Harmorapa nitaka kumweka kwenye music video ambao tunatengeneza kikundi changu anaitwa Bongolos. Sasa baada ya kukutana na Harmorapa na kukaa naye kubadilishana mawazo, nimependa sana fikra zake, ubusara wake. Ni mtu fulani mwenye hekima au unaweza kusema no, heshima kubwa, na anasikiliza vizuri na anaelewa vitu na yuko tayari kujifunza kuelewa hili soko letu hili la mziki. So ndo hapo leo tuko naye, kuna vitu namuelekeza, anavipokea, anajifunza, tunaenda hivyo. So mimi ni kama mentor kwake, sio kikazi lakini kimafunzo.
Umesikia baadhi ya kelele na sauti nyingi za watu zikisema kwamba Harmorapa hana chochote ambacho anaweza kukifanya kwenye muziki, yani sio msanii zaidi tu ya kufananishwa na mtu, na inaonekana legend kama wewe umeamua kumpokea. Unathubutu kusema nini na kuhakikisha kitu gani kwa Watanzania kwamba Harmorapa ana kipaji zaidi?
Cha kwanza mimi nimepitia mbali sana. Kila msanii wale ambao wana majina makubwa wote walipitia kwangu na wote walianza sehemu fulani. Na kitu ambacho nakiona kwa Harmorapa ni mtu ambao atakuja kuwa msanii bora sana. Unajua moyo ukitaka, ukiwekeza nguvu yako yote kutaka kufanikisha kitu, utafanikisha. Lakini kama unasuasua, umenielewa, unajaribu huku, unajaribu haujielewi, hautafika huko. Yeye anaonyesha kabisa jitihadi za kuweza kufanikisha na kuwa msanii bora siku moja. Bora kabisa. Kwa sababu kila mtu anaanza hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, unaanza kutambaa. Umenielewa? Then unaanza kushikashika vitu, unajaribu kutembea, unadondoka, unainuka hivyo hivyo mpaka unafika.
Tutegemee production zake zitakuwa zinafanyika kwako baada ya hii ambayo amefanya T-Touch.
Sio sasa hivi, lakini lazima tutapiga kazi.
Harmorapa, kiboko mabisho, mjini nanuka kama vile choo. Eti mimi ni nyani, ni soko ya nguruwe, anti mpe vipodozi na bwanako ajichubue.
Unaongea kuhusu nini mpaka we mkata viuno na unaongea kuhusu mimi?
Temba na Chege walikuwepo pia kwenye Friday Night Live na walitambulisha video yao mpya ya Go Down.
Go down. Nzuri sana hiyo ngoma.
Yes. So we gotta give a shout out kwa Temba is coming back. We gotta give a shout out kwa Chege pia kwa kumsupport Temba.
Pia Amy yule mwanadada ambaye ameimba chorus.
Ndio, bila kusahau Amy ambayo ameshirikishwa kwenye hiyo rekodi, lakini pia palikuwa pana tetesi hapa katikati kwamba bila Chege sometimes Temba hatoi ngoma.
Yeah, hizo tetesi actually zilikuwa muda mrefu kwamba tunamuona Chege bila, I mean Temba bila Chege hakuna kinachoendelea.
Lakini Chege anafanya project zake mwenyewe kama solo artist, so tulichokifanya tukazungumza na Temba.
Lakini mbona Temba alitoa ile ngoma yake ambayo amemshirikisha Nelly Samuel?
Of course, we just hatumuone akifanya project nyingi zaidi kama Temba. Tunamuona akifanya project nyingi kama Temba na Chege. As in Chege anafanya mambo yake mwenyewe, as in ngoma 5 6 anazitoa alafu anakuja kwenye Temba na Chege, lakini Temba anamsubiria Chege alafu anafanya.
Chege kwa hiyo ni kwamba kwa hiyo inasemekana kwamba Temba anabebwa na Chege.
Hilo ndio lilikuwa swali sasa, na jibu lake ile hapa.
Siwezi kumzuia mtu kuongea, mdomo uko wazi, kila mtu anazungumza yake bwana, usio bwana. Lakini mimi najijua Temba ze Temba na albamu 4 zote nimefanya peke yangu. Lakini najua mimi nini nafanya kwa sababu muziki ni music is a part of my life. Nafanya muziki kwa ajili ya maisha yangu, au sio? Kwa hiyo Wakiona kwa sababu Chege unajua katoa nyimbo nyingi sana, mimi nilikuwa sijatoa na nimeeleza sababu ni nini, radio zote nikienda naongelea. Tatizo lilikuwa ni kwamba kuna biashara tulikuwa tunafanya na watu wameharibu, wamefanya wizi. So ndio maana ikawa ngumu. Nakumbuka last time ulinioji nikakwambia nitaleta nyimbo, sijaleta. Lakini nilikuwa siwezi kuzungumza mapema sababu nimefikisha mambo yao kisheria, kiserikali, polisi wameniruhusu kuzungumza, nikaona sawa. Mtu amekimbia na pesa, a lot of money, karibia 100 million. Unaona?
Kwa biashara gani hiyo pesa iliyopotea hapo?
Ni biashara nilikuwa nafanya na mshikaji, biashara ya magari, mimi na washikaji zangu. Sasa jamaa ameweza kudhulumu pesa ambazo tumekwenda South Africa kwa ajili ya kufanya video. Mimi na Chege alikuwa tume pesa, director amefika, huyu wa kwetu studio Msafiri, mtu ambaye nimeimba naye Baraka the Prince, wote tunataka kufanya kazi, tuma pesa, jamaa kazima simu. Kwa hiyo mambo yakawa yameingiliana mengi. Ilikuwa kazi yangu itoke before ya acha wacha wawane ya Chege, na nadhani nilikwambia nadhani kabla hii ya kelele za chura ya Chege. Kwa hiyo kazi zipo, ni maneno mtu akiongea huwezi kumkatalia. Unajua mashabiki huwa wana kiu siku zote, wanataka kumsikia Temba, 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 wanataka kumsikia Temba na Chege, Temba na Chege. So for this time management imekaa tukaona tutoe kazi hapa Go Down. Chupa ndo imekuja na audio imekuja. Ni hayo tu.
Okay, pengine sasa ukishatulia baadaye tutaanza kuona mikwaju yako wewe mwenyewe peke yako, sio?
Exactly.
Nikisema nikucheki Insta nakuta ushaposti picha. Pesa zisikupe uchizi, kiburi na kutudharau. Wale tulokupa shavu sasa unatusahau.
Chin Bees leo kwenye ENewz EastAfricaTV. Yeah, yo.
Yes, Chin Bees yo, alikuwa anafanya kazi one time.
Ambaye anafanya vizuri kwanza. Mimi napenda ngoma yake ya Pepeta.
Pepeta.
Pepeta, Pepeta, Pepeta.
Pepeta, Pepeta. Pepeta, Pepeta.
Eh.
Yes, shout out to Chin Bees, great record, Wanene Entertainment. Ale alikuwa anafanya kazi na Naril na Aika the Industry. Pia amefanya kazi kwa ukaribu sana Switcher Records kwa Quick Rocker, Fuckers pia kwa karibu na Weusi.
Yeah. Na well, Yeah.
So kwa sasa he's on the new record label na hapa amekuwa na maswali kwamba je, alikoondoka huko ameondoka salama au mwache mabifu.
Au.
Umeona eh?
Oh, sasa hivi uko na Wanene Entertainment, right?
Sasa hivi yuko na Wanene Entertainment. So tumezungumza naye kuhusiana na past yake na je, kuna lolote ambalo huko nyuma inabidi alirekebishe kwanza ndo apige hatua za mbele. Kuna beef lolote ameliacha nyuma na amefunguka juu ya hiyo issue.
Hapana, Switcher ni kwa my brothers. Unajua Switcher ni my brothers. Yani tukizungumzia Switcher, Switcher unamzungumzia bro. Cause na ukizungumzia weusi unamzungumzia my brother. Cause my brother kuna baadhi ya vitu, yani kama weusi ni my bro ambao kuna vitu ambavyo pia wanasaidia mbali na muziki. Ushanisoma? Yani vile zile issue ndogo ndogo bana, ukienda kumwambia bana bro na shida na kitu fulani, ah una shida na kitu fulani wewe basi poa chukua hapa hivyo, ushanisoma? Yani ni easy, yani kwamba vitu fulani wanasimamia yani. Umeona? Kwa ni mabro na Switcher pia pale nilikuja kukutana na bro, ushanisoma kwamba pia mwenyewe kuna vitu bwana mwanangu unatisha sana, mimi sikuchaji hapa record. Ushanisoma? Kwa hiyo hizo ni support ambazo tunazipata kwa mabrother. Kwa hiyo sio kwamba kule tumezingua, kule tuko vizuri na huku pia tunafanya kazi. Kwa hata yeye mwenyewe ana feel kuna stages ambazo sio wenyewe tunafanya. Ushanisoma? Kwa sababu yeye ni bro na anapenda kuona ushanisoma. Hata mabro sasa hivi weusi wana feel kuona hata stage zangu ikiendelea, cause wao wanajua mimi nilikotoka pia.
Okay. Pengine watu wanaona labda sasa hivi kuhamia Wanene utakuwa na nafasi ndogo na chache sana kushirikiana na watu kama Weusi hivi kwenye kutengeneza idea na vitu vingine kama hivyo.
Hapana, of course ni mtu atakavyoni approach, tutakavyokutana, project itakavyokuwa. Unajua pia sio kila project unafanya, no? Unaangalia na project ambayo hata wewe mwenyewe pia itakusogeza katika hiyo game yako, unajua. Kwa project ikija kali sioni sababu ya mimi kuacha, hata management yangu haioni sababu ya kukataa, cause mimi ndo naifanya cha kwanza. Alafu cha pili mimi ndo na feel pia. Kwa mimi naweza nikaona bana hii naifeel, naweza nikaongea na management yangu, hii noma. I have to do this. Nafanya.
Funga kwa chuya na pepeta, shavu kapuya na pepeta, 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 pepeta.
Sukuma damu si vingine, moyo usichanganye na mengine, moyo sukuma damu si vingine.
Mimi Dito ni mtu wangu wa karibu sana. Tumefahamiana kwa sasa hivi ni kama miaka 6 au 7.
Na haipiti wiki katika mazingira yetu, kila siku lazima tuonane. Hata kama tusipoonana tunapigiana simu, bwana uko wapi? Uko wapi bwana Charles? Tunakutana tunaongea vitu viwili vitatu. Dito ni mtu ambaye kwa kusema kweli ni mtu ambaye ana busara sana.
Lameck Ditto ni mtu ambaye ninavyomfahamu mimi ni sikuwa nianzaje, lakini kwa tunavyoishi naye sisi ni kama kaka yetu, mshauri wa kila mtu, mwalimu pia. Ni mtu ambaye akiishi na mtu anajitolea kwa nguvu zake zote kuhakikisha yule mtu kwa kile anachokifanya anafanikiwa.
Dito ni kama kakaangu. Ni kakaangu yani kiufupi, sababu ananisapoti sana, sababu mimi ni kama mdogo wake. Na ninavyomjua kakaangu hana mapungufu yoyote. Kwa kuwa yani binadamu hatujakamilika, sijajua mapungufu yake ni nini, lakini sijaona mapungufu yake. Sababu ni mtu mcheshi, anaongea na kila mtu na anasapoti kila kitu cha mtu. Yani yupo huru kuacha kazi zake kukusikiliza wewe mahitaji yako ni nini.
Ningependa kumshauri kitu kimoja. Dito ni mtu ambaye kusema kweli anajichimbia sana ndani. Japo sio kitu kibaya kwa wasanii, kama yeye anajulikana sana sio kitu kibaya, lakini ajaribu kidogo kukutana na watu wake mtaani, kushirikiana nao. Maana mazingira yake ni mtu ambaye anashinda nyumbani, kama sio nyumbani kazini. Nyumbani kazini. Kwa hiyo ajaribu kidogo kukaa karibu na watu wake, aweze kujua watu wanahitaji kitu gani.
Kipindi ambacho alichokuwa ameacha mziki, kusema ukweli mimi kazi zake nimezoea na mtu mmoja wapo ninayependa sana kusikiliza nyimbo zake. Kwa hiyo akikaa, yani alivyokuwa amekaa hajatoa nyimbo zake, yani ni kitu nilikuwa ninaona kama ni mapungufu kwangu, sababu ni mtu ambaye nishamzoea kumsikia masikioni mwangu. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ajiongeze, yani ajitume sana kwenye kucheza, sababu mziki wake anaufanya vizuri na anaimba vizuri. Sema kwenye kucheza kidogo.
Ungependa kuwa na tangazo lako la biashara kwenye ENewz kila baada ya habari za burudani, labda kutoka Bongo au kutoka mbele, unaweka tangazo lako la biashara. It's very simple. Unaweza check of course marketing department yetu, idara ya masoko huku Mikocheni hapa industrial area, EastAfricaTV, ukaongea naye mkasign hizo deal, una make more money na sisi tuna make more viewers for you. Sawa, that's how we do it kwenye ENewz. So weka tangazo lako la biashara muda huu, mwanzo wa show, mwisho wa show, au pia hapo katikati. Mimi sina tatizo, au una tatizo mimi?
Mimi sina tatizo lolote, nawakaribisha kwa moyo mmoja.
Ni fresh yani. Au ukiamua weka popote tu.
Popote tu, hata mwanzo, hata katikati, hata kwenye nini, hata kwenye KKM.
Mama basi wamekuelewa.
Asanteni kama mmenielewa.
Bana, asante sana kwa ambao umetazama show. Mimi naitwa Sam.
Bwana, mimi naitwa Suzy.
Zile picha na video kwa ajili ya Hala 5 ziko hewani muda huu.
5 baby. Hey, it's another day. Karibu tena kwenye Hello 5 kupitia EastAfricaTV. My name is Suzy, hainaga makeke ndo tunaanzaga hivi yani. Bana, huyu hapa anaitwa Christina Kaniki, Hello 5 kwako Suzy pamoja na Sam, Hello 5. Bana, huyu hapa anaitwa Billy wa Magomeni, anapenda kuwapa Hello 5 baba yake na mama yake pamoja na dada yake Aisha wakiwa pande za Magomeni. Kamalizia kwa kusema Hello 5. Oh yes, huyu hapa anaitwa Doreen from Masaki, anawapa hai marafiki zake wote aliosoma nao na wote wanaomjua. Amemalizia kwa kusema ENewz ndio show ya kibabe hapa town. Alright, wewe pia unaweza kutuma picha zako na video kupitia namba ambayo unaiona hapa kwenye kilio chako. Mimi naitwa Suzy, I love you so